Serikali haitarejea nyuma katika mikakati mipya ya kutoa vitambulisho kwa wakazi wa maeneo ya kaskazini mashariki. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amepuuzilia mbali madai kwamba hatua hiyo itawapa nafasi magaidi wa Al-Shabaab kujisajili kama Wakenya. Akizungumza baada ya mkutano na viongozi katika eneo hilo katika makazi yake huko Karen, Kindiki alisema kwamba hatua hiyo inanuia kusawazisha Wakenya wanaoishi maeneo ya mpakani na wenzao na kuhakikisha eneo la kaskazini limepata maendeleo.
What some friends have said from the US, wherever they are, I think we need to come out boldly and say we are not anybody's guest. We are not second-class citizens. We are here by right.
We want this government to come back, and we want all those projects and programs to take off. And for us, for the first time in 63 years, now is when we consider ourselves citizens of this country.
Every part of Kenya needs to be treated equally, and the places that have lagged behind needs affirmative action. So I'm very happy with some of those policy interventions around the IDs and the discriminatory practices that were there. It's made some people uncomfortable, as it should, because of course if you are sectarian, you will not be comfortable with some of the things that we do.